Kinara wa Azimio sasa anasema hamtambui William Ruto kama rais, akidai kuwa serikali ya Kenya Kwanza kwa kijumla si halali. Hii ni baada ya mrengo wa Azimio kusema kuwa walipata ripoti kutoka kwa whistleblower ndani ya tume ya IEBC iliyoonyesha kuwa huenda Raila Odinga alimshinda William Ruto katika uchaguzi wa Agosti mwaka uliopita. Sine Chazima anatuarifu zaidi.
Ujio wake Raila kutoka Afrika Kusini ulipokelewa na matumaini na wafuasi wake waliofurika katika uwanja wa Kamukunji. Moja kwa moja Raila aligonga msumari kichwani kwa kudai kuwa kulingana na ripoti walizopokea alimshinda Ruto kwa kura milioni 8 dhidi ya milioni 5 zake Ruto. Kwa hivyo hautambui uongozi wake.
We cannot and we will not recognize the Kenya Kwanza regime, and we consider the Kenya Kwanza government illegitimate. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya.
Kadhalika, Raila anashikilia kuwa Wafula Chebukati pamoja na makamishena Abdi Guliye na Boya Molu walipindua matokeo ya uchaguzi, akiongezea kuwa mahakama ya rufaa ilitekwa nyara na kuipa kesi yao mgongo.
The IEBC and the Supreme Court were central to the rigging of the 2022 elections. We know that the foreign technology companies contracted by the IEBC to run the elections and print the ballots were central to the rigging of the elections.
Mapema leo hii, Rais Ruto ametia saini sheria itakayoteua jopo jipya la kuwateua makamishena wapya wa IEBC. Raila anataka shughuli hiyo isitishwe.
Any attempts to reconstitute the IEBC single-handedly by Mr. Ruto cease forthwith so that Kenyans themselves can reconstitute the body after full and fair deliberations.
Raila anataka sava za IEBC zifunguliwe ili data ya uchaguzi wa mwaka uliopita ifanyiwe uchunguzi.
We demand that the entire infrastructure and the records of the 2022 elections at the IEBC be made public and be audited by an impartial body.
Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wamekuwa wakimponza Raila wakimtaka awache kutumia maandamano kuishurutisha serikali kuingia katika handisheki nyingine. Lakini Raila anasema
Wameitisha mimi ati hiyo jamaa ni watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake, sijui nini. Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. Nakuta kwenda handshake hapo yote.
Kila wakati tukisema tuko na mkutano, wanatubabaisha, wanasema watapambana na sisi. Mimi nataka kumwambia William Ruto na vibaraka wake, Kenya ni yetu na si yako.
There can be no peace without justice.
Gachagua amepokea vijembe vya kisiasa kwa wingi kwa kusema kuwa atakabiliana na Raila bila tashwishi.
Kuna watu waone sagara pagara, anaitwa Gachagua.
Huyu kijana Gachagua hana adabu, hajui pale sisi tumetoka. Hata baba yao Nyayo walikuwa hawezi kunitisha mimi.
Katika matakwa yake mengine, Raila anawataka Wakenya wapinge kutozwa ushuru wa juu pamoja na kupinga mipango na sera za serikali. Mrengo wa Azimio sasa unaahidi kuandaa mkutano mwingine wa kisiasa katika uwanja wa Jacaranda mnamo tarehe 29 Januari. Sydney Chazima, NTV katika uwanja wa Jacaranda, Nairobi.
Asante.